My name is Dino Giovanni. I'm the captain aboard today's flight. Assisting me on the flight deck is Captain Alexander Glass, as well as First Officer Khalil Sifa, Cabin Supervisor, Taiwan.
Kikosi cha klabu ya soka ya Simba kama jinsi ambavyo imeonekana hapo, wamefanya safari leo kutokea nchini Tanzania na kuelekea pale nchini Morocco, lakini safari yao inaanzia hapa nchini Tanzania ni Dar es Salaam kupitia kule Dubai, alafu kisha watalala pale Dubai siku ya leo na asubuhi kesho watafanya safari ya kutokea Dubai kuelekea pale nchini Morocco. Na tunajua kikosi hicho kimeondoka na idadi ya nyota 18 pekee, na bado kuna nyota baadhi ambao taarifa zao bado hazijathibitika kwa nini hawajaenda na kikosi, lakini pia taarifa zinaeleza kwamba kuna orodha ya wachezaji wengine ambao wataondoka siku ya kesho tarehe 11 mwezi huu August mwaka 2021. Katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba ambacho kimeondoka leo kimekuwa na nyota kadhaa wakiwamo magolikipa ni Aishi Salum Manula pamoja na Beno David Kakolanya kama jinsi ambavyo wameonekana hapo kwenye video fupi ambayo nimekuwekea mwanzoni. Lakini upande wa mabeki Mohamed Hussein Zimbwe Junior akirejea na kukatisha fungate yake. Kama tunavyojua siku ya Jumamosi ya tarehe 7 aliweza kufunga ndoa pamoja na mpenzi wake. Kwa hiyo katika kipindi cha Jumamosi ya tarehe 7 mpaka leo tarehe 10, na maana alitakiwa kuwa kwenye fungate, lakini taarifa zinaeleza kwamba amekatisha fungate yake hiyo kwa ajili ya kujiunga na kikosi cha klabu ya soka ya Simba kwa ajili ya maandalizi ya msimu wa mwaka huu unaokuja wa kimashindano, yani 2021 2022. Kennedy Wilson Juma pia ameonekana kwenye kikosi. Joash Onyango nusu mtu nusu chuma naye pia katika kikosi amejumuishwa Shomari Salum Kapombe pamoja na Erasto Edward Nyoni. Hawa ni mabeki ambao wameondoka leo na kikosi kuelekea kule nchini Dubai kisha baadaye kwenda pale nchini Morocco. Wachezaji wengine ambao wameungana na kikosi ni Mzamiru Yasin Selemba, Jonas Gerard Mkude, Hassan Dilunga, HD Perfect Chikwende, Peter Banda, Clatous Chota Chama, MK14 Meddie Kagere, Bernard Morrison, Larry Bwalya Soft Touch, Tadeo Lwanga Engineer pamoja na Gadiel Michael Kamagi. Nyota wengine ambao hawajaonekana kwenye orodha hii ambayo tumeisoma, basi inaelezwa kwamba baadhi yao ambao watatua leo jijini Dar es Salaam, lakini pia ambao hawako jijini Dar es Salaam taarifa zao wanaweza wakaungana huko na kikosi huko nchini Morocco ama otherwise. Japo kuna baadhi ya nyota ambao tunajua ni nyota ambao waliosajiliwa katika kikosi cha Simba wakati ambapo dirisha hili limeshafunguliwa na bado hawajatangazwa rasmi kama wamesajiliwa. Kuna beki yule ambaye anaitwa Varane kutokea nchini Kongo. Kuna baadhi ya wachezaji ambao ni wa ndani kutokea Gwambi na kuna mchezaji mmoja amesajiliwa, taarifa zinasema hivyo. Lakini pia kina Dennis Kibu inaelezwa pia wamesajiliwa katika kikosi cha Simba. Kwa hiyo kwa sababu bado hawajatambulishwa, jana ilionekana wakichanja chanjo ya COVID-19 pamoja na timu, lakini kwenye safari ya leo hawajafanikiwa kuonekana. Pengine safari yao ndio hiyo imepangwa kesho, siku ya tarehe 11 mwezi Agosti, au kuna ratiba nyingine ambayo imeweza kupangwa, japo kesho inaelezwa kuna kundi la nyota wengine ambao wataondoka na kuelekea kule nchini Morocco. Kwa hiyo kikosi cha Simba ambacho kimeondoka ndio hicho, lakini kwenye baadhi ya majina ambayo hujayasikia pia haujapata kusikia jina la Luis Jose Miquissone ambaye yeye tunajua transfer saga yake ama ile sakata lake la uhamisho pamoja na klabu ya soka ya Al Ahly. Hivi karibuni lilielezwa kwamba Luis amefikia makubaliano ya kujiunga na Al Ahly na Simba walikubali ofa ya dola 900,000 kutokea kule Al Ahly, lakini baadaye dili la Percy Tau kutokea Brighton and Hove Albion ya pale nchini Uingereza la kujiunga na klabu ya soka ya Al Ahly Kutibua mipango ya Al Ahly kuweza kumsajili Luis Jose Miquissone. Kwa hiyo inasemekana pengine naye ni miongoni mwa wachezaji ambao schedule yao ya kusafiri na kujiunga na timu kuelekea pale nchini Morocco inaweza ikawa kesho au siku nyingine ambayo atakuwa amepangiwa, kwa sababu dili lake la kujiunga na Al Ahly ndo tayari limeota mbawa mara baada ya dili hilo la Percy Tau kutokea Brighton and Hove kuonekana kuwa mezani. Lakini pia Chris Kope Mugalu naye pia hajaonekana kikosini na pengine naye inawezekana anakamilisha taratibu na vitu vingine huenda kesho katika safari yake ama katika hiyo safari ya pili ya wachezaji ambao wataelekea kule nchini Morocco ataweza kujiunga na wachezaji hao. Kwa hiyo updates zote za wachezaji ambao watasafiri tutakuletea hapa hapa, just stick with us. Lakini pia updates nyingine zote za wachezaji ambao wanaendelea kusajiliwa na vilabu mbalimbali pia zitakujia hapa hapa, just kaa karibu na sisi, tuendelea kukuletea updates hizo. Lakini tunaangalia ratiba jinsi ambavyo ilivyo na jinsi ambavyo kikosi cha Simba pamoja na klabu nzima kwa ujumla imetangaza kwamba siku ya Simba Day itakuwa siku ya tarehe 28. Hizo ni taarifa tu ambazo zinavuja mitandaoni kwamba huenda Simba Day ikawa tarehe 28 mwezi Agosti mwaka huu 2021. Lakini tunafahamu kwamba michuano ya kimataifa CAF Champions League ambayo Simba ndo anashiriki akiwa ni bingwa wa nchi ataweza kuanza ile preliminary round, raundi ya awali katika kuanzia tarehe 10, tarehe 9, 10 mpaka 11. Kwa hiyo maandalizi ambayo Simba anakwenda kufanya kule nchini Morocco, ukihesabu kutokea hivi sasa takriban anaweza akawa na wiki mbili straight za kufanya maandalizi huko nchini Morocco, ikiwemo kukisuka kikosi cha mwalimu Didi Gomes da Rosa, lakini pia kujaribu kuzipata mechi za kirafiki kwa ajili ya kurejesha ile shape ya kikosi chake ambacho kilimaliza kwa mafanikio kutoa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia kutoa kikombe cha Azam Sports Federation Cup. Kwa hiyo baada ya hapo wiki mbili tu ndo za maandalizi zitakuwa pamoja na kucheza michezo ile ya kirafiki. Baada ya hapo atarejea kwenye tamasha la Simba Day, alafu kisha ataenda kwenye michuano ya Champions League ambayo anakwenda kucheza tarehe hiyo ambayo nimekwambia kuanzia tarehe 9, 10 na 11. Lakini baada ya hapo atakuwa na ile ngao ya hisani ambayo itakwenda kuchezwa Septemba ya 25 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kisha baada ya hapo kick off ya ligi kuu soka Tanzania bara itakuwa rasmi inakwenda kuanza. Hebu nipe comment yako, unahisi ni nani kati ya wachezaji hao ambao hawajaondoka utamiss?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.